Yoyote kiatu kitachomfiti atakivaa. Unafikiri kwa kufikia sasa hivi, sijui mimi ninavyoona, labda nyewe mmeona tofauti, ilipaswa mpaka sasa hivi tuwe tumedevelop wa aina ya uchezaji kama timu ya taifa, ama labda makocha wanabanwa kulingana na sifa za wachezaji na viwango vyao kupanda na kushuka?
Nafikiri kuna kitu walitakiwa wawe washakitengeneza kwa muda ambao wamekaa toka wachukue timu na hapa mpaka walipofikia, nafikiri kwa kiasi kikubwa na wanaendelea kutembelea boti la Amrouche. Amrouche kipindi kile anakuja national team, na ikumbukwe alikuja muda mchache kabla ya kucheza mechi ya kwanza dhidi ya Uganda kule Misri. Yeye alivyokuja haraka haraka akatutengenezea msingi mzuri wa timu yetu kujilinda, isiruhusu sana magoli. Then tuangalie namna gani ambavyo tunapata goli, na ndio maana chini ya Amrouche national team yetu ikawa ni madhubuti sana defensively kwenye kujilinda, lakini kwenye kuattack kule ambapo kocha anahitaji zaidi muda ku implement baadhi ya vitu attackingly, tunashambuliaje, kama ni counter attack ama settled play ya pass fupi fupi ama direct zaidi. Hicho hakufanikiwa kukieka. Kwa hiyo alitutengenezea kwanza msingi imara kwenye safu yetu ya ulinzi, na hicho ndio kitu pekee ambacho nakiona toka Amrouche mpaka hivi sasa hawa kina Morocco, Juma Mgunda
Jamhuri Kiwele.
na Jamhuri Kihwelo akiwa ameingia pale, lakini bado kuna maswali mengi sana, timu yetu ikiwa na mpira inacheza vipi? Bado hatujui kama silaha yetu ni counter attack ama silaha yetu ni mpira wa pasi fupi fupi ama nini ambacho huwa tunakifanya timu yetu ya national team ikiwa na mpira. Ukiangalia baadhi ya magoli mengi ambayo tunayafunga national team yetu, unakuta ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, inakuja labda shoot from distance na vitu kama hivyo, lakini bado tukiwa tuna mpira hauwezi kuona moja kwa moja hichi ndo ambacho huwa tunakifanya, ama tukutane na mpinzani ambaye tumemzidi sana kwamba ni dhaifu kwetu, kwa hiyo tutamdominate mwanzo mpaka mwisho, lakini bado huoni ile structure kwamba sisi philosophy yetu ya national team ni hii tukiwa tuna mpira, kitu ambacho sidhani kama kilitakiwa kuendelea kuwa hivi kwa muda wote huu. Yani lazima tuwe tushapata kitu ambacho sisi national team yetu kwamba sura yetu tukiwa na mpira uwanjani inakuwa hii, kwamba of course kuna nadharia ambazo zinatembea sana kwenye vichwa vya Tanzania wengi kwamba hatuna baadhi ya wachezaji fulani, hatuna hivi, lakini sidhani kama tuna group ambalo haliwezi kufanya kila kitu kabisa. Of course hata mimi siwezi kusema kwamba kwa group tulilokuwepo nalo labda kama tuna aina ya timu ambayo inaweza ikacheza mpira ule wa kuvutia sana kwamba short pass na nini tumtawale sana mpinzani, lakini kama tuna nguvu kwenye eneo letu la kujilinda, na hata ukiona mchezaji mmoja mmoja uwezo wao, kina Dickson, kina Ibrahim Bacca, Mohamed Hussein, Lusajo, ni wachezaji ambao wenye uwezo wa kuvumilia shida. Kwa hiyo tulitakiwa tutumie msingi huo labda kumkabidhi mpira mpinzani kwamba sisi tunayo timu ambayo inaweza kuvumilia shida, watu wanaweza kuhimili mashambulizi ya mara kwa mara. Then kama wachezaji wenye kasi tunao, na tunao wachezaji ambao wenye uwezo wa kuhold mipira kule mbele. Kibu back to the goal ana uwezo wa kuhold mipira na wenzake wakamkaribia, timu ikaflow vizuri. Mzize kasi yake na nguvu. Faisal uwezo wake wa kushambulia space kila mtu anaujua. Mudathir Yahya bila mpira runs zake ni hatari sana. Kwa hiyo at least kwa timu tulionayo labda tungekuwa tushatengeneza msingi kwamba labda sisi ni timu ya counter attack, tumeze mashambulizi then to attack, lakini kiukweli mpaka tulipofikia hapa unaiona pale national team yetu, lakini hujui kwamba exactly sisi tumebobea kwenye nini tukiwa tuna mpira. Yaani kuna vitu tu vina pop up mara kwa mara, inakuwa ni kama bahati, linatokea goli linatokea hivi, lakini bado hicho sijakiona. Kwa hiyo hicho kinabaki kuwa kama deni kwangu kwa benchi la ufundi la hivi sasa na kwa huu muda alokaa, at least wangekuwa washatuonyesha kwamba sisi timu yetu inapokuwa na mpira in possession kwamba hichi ndo tunachokifanya. Nafikiri defensively huu ni msingi ambao alishatutengenezea approach toka kwenye kuitafuta AFCON ya mara ya mwisho ambayo tulikuwa kwenye group moja na Uganda na Algeria, Na ni njaa nafikiri.
Sio kwamba George Ambangile inaweza kuwa ni sababu ya kikosi kuwa na mabadiliko badiliko sometimes, kwamba sio kama hivi vilabu vingine tunajua kwamba pale Simba first 11 ni hii, ni uhakika fulani ataanza, huyu fulani ataanza, na klabu hii huyu ataanza, huyu ataanza. Sasa timu ya taifa si ina utofauti hapo, lakini kwamba this time around mchezaji huyu anaweza akaitwa, ikija tournament nyingine pia pengine tusimuone. Hiyo inaweza kawa ni sababu pia ya kutokuwa na huo muundo ambao ni mmoja sasa, na tukasema sasa tuna madhubuti ya lengo hili hapa, pengine
Eti kocha.
Bwana, mimi kwa mtazamo wangu, kwa muda wa miaka miwili ambayo kina Hemedi na wenzake wamekaa, kuna wachezaji ambao mimi naamini walitakiwa kuwa na input zaidi kikosini, lakini ujumuishaji wao haujakuwepo kwa kiasi kikubwa hata kidogo.
ndio tuende kama nani na nani.
Unaona hichi kikosi cha sasa hivi, team selection iliyofanyika sasa hivi, mimi naamini wachezaji wawili walitakiwa kuwepo. Adolf Mtasingwa, Yahya Zaidi walipaswa kuwepo kwenye ile sehemu ya wanaumwa. Lakini kwa muda wa miaka miwili mtu kama Yahya Zaidi kipindi yuko katika ubora wake hakuwa utilized inavyotakiwa katika national team, na ana sifa ambazo zingeweza kuipa identity team katika namna ambavyo inatakiwa kucheza kutokea nyuma, kwa sababu kisifa anaweza kuipa kitu team kitu tofauti kwenye namna ambavyo itakuwa inacheza. Ni mzuri mguuni, anaweza kukaa na mtu ambaye ni mzuiaji, ama anaweza kukaa na mtu ambaye ana upepo wa kwenda juu na chini, yeye akawa anaanzisha build up, akawa anakuja kujoin center backs, anacheza, timu inatoka. Lakini kwa muda wa miaka miwili na tangu msimu uliopita ambao Yahya Zaidi alikuwa katika ubora mkubwa sana chini ya Dabo, hakuwa utilized katika national team, hali ya kuwa ana profile ambayo ingeweza kusuit timu ambayo inataka kuwa na control ya mchezo kila hapa na pale, isipokuwa tu walikuwa wanajazwa viungo ambao ni mawili, ni either ni pure defensive midfielders kwenye team selection na kwenye timu ambazo zilikuwa zinaanza kwenye mechi tofauti tofauti, au viungo ambao ni wa sanduku kwa sanduku, box to box, ambao wote hawawezi kuisaidia timu kwenye kucontrol mechi, kwenye kupiga pasi, kwenye kutafuta engo tofauti tofauti. Ndio maana kuna muda national team nilikuwa naiangalia hata kwenye mechi ambazo tulikuwa tunacheza dhidi ya wapinzani ambao tumewazidi. Mechi nakumbuka na Ethiopia, kiungo kipo flat, yani ni kwa sababu wachezaji wote unawatizama hakuna hata mmoja mwenye sifa ya kuweza kuisaidia timu kucheza. Na kipindi hicho unaye mtu ambaye alikuwa katika kiwango kizuri, lakini hakuwa utilized wala hakuwa anajumuishwa mostly katika national team. Kwa hiyo ukitizama hilo ni moja. Lakini pili, pia nafikiri kwenye maeneo ya mbele, of course inawezekana tuna changamoto ya namna ambavyo tunatumia nafasi, lakini variety miongoni mwa wachezaji wetu wa pembeni unayo. Yaani unao wachezaji ambao wanaweza kukupa sifa ya kuhold mpira, lakini unao wachezaji ambao wanaweza kukupa sifa ya kukimbia pia bila ya mpira. Lakini pia hata washambuliaji ambao tunao pia wako fluid, yani sio kwamba ni yule mshambuliaji ambaye tu labda anataka kila kitu kije pale pale. Kwa hiyo una mawinga ambao wanaweza kuwa na sifa ambazo zinatofautiana, kitu ambacho ni kizuri pia kuwa nacho. Yaani unakuwa na winga ambaye anaweza kukimbia peke yake bila kuhitaji mpira muda wote mguuni, unaweza kuwa na mtu ambaye anaweza kuhold mpira, una aina ya washambuliaji ambao pia wanaweza kurotate kila hapa na pale. Kwa hiyo hata lile eneo la mbele kunakuwa kuna ile fluidity. Kwa hiyo nafikiri zipo baadhi ya namna ambazo tungeweza kuwatumia baadhi ya wachezaji ama pia kujumuisha baadhi ya wengine. Of course nikija kwenye issue ya design ya mtu kama Yahya Zaidi, hatuna wachezaji wa kutosha wa design hiyo. Lakini narudi pale pale kwenye msingi wa hoja yangu, hajatumika inavyotakiwa, na ilibidi kwa muda mrefu, hasa kipindi ambacho alikuwa katika kiwango kizuri, tuone nini kinaweza kutokea unapokuwa na mchezaji wa design ile katika namna ambavyo utakuwa unazicontrol mechi zako. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo mimi kwa kiasi kikubwa naona yani ni kama limepita chini ya rada, halijakuwa unboxed kwa kiasi kikubwa, na mpaka leo of course ndo kama hivyo sasa hivi hawapatikani. Lakini ukiniuliza mimi, unawaona aina ya viungo tulionao, una kina Kagoma, Mudathir. Tunarudi pale pale, tunaweza tukawa hatupaswi kuwaogopa baadhi ya wapinzani ambao tunakutana nao, lakini je, tunapokutana na mtu ambaye tunahisi tunaweza kwenda naye toe to toe, tunao watu sahihi kwenye kiungo ambao wanaweza kutusaidia kuishika hiyo mechi? Mechi na Ethiopia tu ile ambao sisi kiuwezo tumewazidi, first half kuna baadhi ya dakika kadhaa na mpaka second half wale jamaa kuna muda walikuwa wanatushika kabisa sisi kwenye eneo la katikati. Sio kwa sababu sisi labda tumezidiwa uwezo sana na wale jamaa, Lakini kwa sababu tu kuna profile sahihi ambazo ziko miongoni mwao na sisi tumekosa kuwa nazo kwa sababu hatujakuwa na usahihi wa kuwajumuisha hao wachezaji hata kama ni wachache tulionao kwenye hivi vilabu vyetu.